Kanduyi constituency is one of the 9 constituencies in Bungoma County.
Kanduyi constituency relies mostly on agriculture. Most people grow food, maize, beans, mboga, and others. Evolved to move to education industry, which is also growing.
The constituency boasts of great potential of hard-working people. With its rich agricultural potential and an ample rainfall throughout the year, the constituency is ranked the most developed.
Kanduyi haikukuwa na ofisi tangu Mheshimiwa Wamunyinyi ahire ofisi when he came into office in 1997. Mheshimiwa Hangati pia akakuja akatumia the same same office, na wakati tumeingia 2013 tuka earmark to construct a CDF office, na bahati mzuri the government of Kenya ikatusaidia uwanja katika DO's office Kanduyi. They have constructed a very large office, iko na boardroom kubwa, hata raia wanaomba hiyo boardroom wanatumia, watu ya agriculture wanatumia. It's a very good office and a very large one. We are not squeezed anymore like tulikuwa tuko squeezed. So that's one of the projects that is complete.
With its population, according to the 2009 national census, standing at 50,000 people, Kanduyi is a seat of power of Bungoma County as well as the host constituency of the Nzoia Sugar Company.
Nzoia Sugar Company, which is in our constituency, serves farmers, cane farmers in our constituency, in the county and region, as far as Kakamega and Busia.
The constituency has 8 county representative wards, namely Township, Sangalo East, West Sangalo, Khalaba, Musikoma, Bukembe West, and Bukembe East, and finally Tuti Marakaru. The constituency enjoys strong leadership of Honorable Athanas Wafula Wamunyinyi, who seeks to cultivate and embrace participatory approach to the development process in the constituency. It is that leadership that transformed Kanduyi into a model institution in Bungoma County and the Western region at large. The CDF revolution in Kanduyi has transformed many lives.
We have institutions in our constituency. One of the big ones, the major ones, is Kibabii University, which recently received its charter, and we hope that it's going to open up new campuses. We have already arranged to offer some space in Sangalo, where a campus should be started. We have other colleges which I have talked about, Kibabii, Diploma Teachers College, Bungoma MTC, we have Sangalo Institute of Science and Technology itself, and we have many secondary schools. Apart from these main educational institutions, we have youth polytechnics that also serve our people who have not been able to pursue further studies. We have those that have joined polytechnics to be trained in masonry, welding, carpentry for purposes of self-employment. They take advantage of these polytechnics and help the youths who should also help to employ themselves.
Health centers, police posts, water projects, roads, bridges, and even greenhouses. Honorable Wamunyinyi's stable leadership has truly transformed the lives of Kanduyi residents. With his mantra of a healthy constituency equals to a rapid socio-economic development,
ensuring that we support private investment in our town, in our capital city, Bungoma town, where we have a number of business community that helps to create opportunities, employment, and we therefore aspire to ensure that security is improved, an enabling environment is provided for them to do business and to support our people through employment and making other economic developments possible.
The constituency has 8 county representative wards, namely Township, Sangalo East, West Sangalo, Khalaba, Musikoma, Bukembe West, and Bukembe East, and finally Tuti Marakaru. The constituency enjoys strong leadership of Honorable Athanas Wafula Wamunyinyi, who seeks to cultivate and embrace participatory approach to the development process in the constituency. It is that leadership that transformed Kanduyi into a model institution in Bungoma County and the Western region at large. The CDF revolution in Kanduyi has transformed many lives, from schools, youth polytechnics.
These polytechnics Have been training youth. I have a number in my constituency. I have West Sangalo Polytechnic in Bulondo. I have Mvule Polytechnic in East Sangalo. I have Kibabii Youth Polytechnic. I have Bukembe Polytechnic.
Health centers, police posts, water projects, roads, bridges, and even greenhouses. Honorable Wamunyinyi's stable leadership has truly transformed the lives of Kanduyi residents. With his mantra of a healthy constituency equals to a rapid socio-economic development.
And I continue to encourage investment. Those that are working around should be given a good environment, security should be enhanced, facilities should be made available to ensure that business thrives and our people benefit from the investment through opportunities such as employment. And that is why I have always supported investors in this town. I have supported the business community.
Honorable Wamunyinyi's greatest desire is to secure a health care system that ensures every child and every adult access to proper medical care.
Dispensary yetu ya hapa Kitale hii pia ni fully funded by Kanduyi CDF. Nayo ina malengo ya kuleta service karibu na wananchi na pia kudecongest referral hospital in town. Ukiona hii kutoka mwanzo tangu ianze ilikuwa funded na CDF from the start mpaka saa hizi. Na hapo nyuma iko ongoing project ya maternity ward. So hapo sisi tunataka kuongeza numbers yetu, wamama wapate watoto hapa tu, hapa karibu hapa. So tunajenga maternity ward hapo nyuma, and then we'll have to get a resident nurse. This block here unaona is funded by the Ministry of Health through my office, na tunataka yule anasimamia afya hapa kwa hii health center au anaishi hapa, ndio kama kuna emergency usiku mtu anataka kuhudumiwa anakuwa tayari yako hapa aweze kusaidia wananchi.
Mimi niko hapa kushukuru kwa vile mheshimiwa amefanya mambo makubwa katika dispensary yetu. Tumeona amekuja hapa ametujengea manyumba za maofisa. Sasa sisi tutakuwa na usalama katika area yetu. Tunamshukuru mheshimiwa kwa sababu ameajilia miradi mikubwa katika kijiji chetu. Hapo tunaona ameleta tena maendeleo mengine, amejengea manazi zetu manyumba za kuishi. Hiyo ni pongezi kwa Mheshimiwa Honorable Athanasi Wamunyinyi. Ametuletea maternity ward mahali hapa. Sisi tunaendelea kumuombea ili aimalize, ili wamama nasi tuwe free na nafasi ya kujifungulia mahali hapa, ili tusisumbukane na transport kutafuta kwenda Bungoma.
Shukuru sana hii hospitali kupatikana hapa, kwa kuwa tulikuwa tunasumbuka sana safari mrefu kwenda district. Pia wakati mwingi ulikuwa unapotea, lakini kwa sasa wakati sasa umeweza kuokolewa, tunapata madawa. Pia ningependa kushukuru Mheshimiwa Wamunyinyi ambaye aliweza kusababisha hii dispensary ipatikane mahali hapa.
Hii dispensary vile imekuja hapa kweli imetusaidia. Tulikuwa tunatembea safari mrefu mpaka tufike hospitali ya Bungoma, lakini saa hizi ni rahisi kufika hapa. Tena mgonjwa akigonjeka huku nyumbani ni rahisi kumleta hapa. Tena wamama wajawazito saa hizi wanakuja kliniki, hawakukuwa wanaenda kliniki. Vile tumewafunza saa hii wameanza kukuja kliniki.
The CDF has also provided electricity in the constituency, not only in a way of providing power, but also unlocking opportunities of the youth to harness their potential. With the advent of free primary education, Kanduyi has witnessed an influx in enrollment of pupils in primary schools in the constituency.
We have given most of the funding to schools infrastructure, the construction of new classrooms. We have previously also funded the MTC, we have funded the Diploma Teachers College. So those are some of our flagship projects in this constituency. And this year alone, 85% of our funding goes to education. But the idea here is to make facilities available, so that our children can get quality education.
CDF bought this land, 1.5, and they started construction of 4 classrooms.
We intend to use the 3 classrooms, and one will be partitioned as offices to house the principal, the secretary, the deputy, and the staff members.
Hili jengo limefadhiliwa na CDF Kanduyi constituency. Tumepata ufadhili wa 700,000 na tumetumia kutengeneza madarasa mawili, na hapa tuko na ofisi pia ya mwalimu mkuu, kwa sababu hii shule ilikuwa haijajenga ofisi ya mwalimu mkuu. Na mahali ambapo tumefikia imebaki sasa kufanya flooring, plastering na kuweka milango. Tunataraji pesa zingine za kumaliza hiyo kazi.
The last year they also helped us get tanks of water, and the other year they completed for us the lab, and we are happy with the progress the way it is. For this year we have received 1 million. Last year we received 1.2 million. So CDF is good, it should continue. In fact, if it was not there, I think the school would be very far because we had no water.
Letitia Bazara, the head teacher at Namisi CEB Primary School. This year we received 700,000 from the CDF. So we are expecting some more funds from the CDF. We are requesting that they help us put up 3 more classrooms because of the demand. The area is on the main road, off the main road, the highway, and therefore very many people have been suffering road accidents as they cross across to the other school.
Na ningependa kushukuru mpango wa CDF. Ninasema ya kwamba kwa muda ambayo shule imekuwa imetusaidia sana, shule imefaidika sana, na kwa hivyo kusaidia wazazi wa sehemu hii na wananchi kwa jumla. Ikumbuke ya kwamba darasa ya kwanza kujengwa hapa ilikuwa ni kwa ajili ya CDF, ama CDF ndio iligharamika. Wametujengea afisi ya shule hii, wametujengea maabara ama laboratory, na hivi sasa tumeanza mpango wa kujenga chumba cha mankuli na jikoni ya kisasa.
Miradi mingi ilikuwa imekwama njiani, lakini kwa usaidizi wa CDF na nimeweza kukamilisha jumba la maakuli ambalo sasa linatumika na wanafunzi, na mbali na jumba hilo pia sakafu za madarasa yote zilikuwa zimeharibika. Kutokana na msaada huo nimeweza kukarabati sakafu zote, na pia kuta zilikuwa zimepasuka nyufa nyufa kubwa kubwa tu, lakini sasa baada ya kupewa pesa na CDF nimeweza kukarabati hizo kuta za madarasa mawili. Nimeweza pia kuweka mabati mapya kwa madarasa hayo mawili.
Concerning having the generator in the compound, we used to miss some of the lessons during the evening preps or in the morning preps, but at the moment the generator is automatic, so immediately the power goes off, you find that the generator itself takes on, then we have the light which can sustain us during the preps time. With our efforts, we would have not obtained such a generator. So I just say thanks to the Honorable Wamunyinyi for giving us such an opportunity to have such a generator in the compound.
Huu mjengo ni wa darasa ambao tumepewa pesa na CDF. Tulipewa shilingi 700,000.
All that you can see around here is actually the CDF project, right from the land and the buildings you can see around here.
The Constituents Bursary Fund has also aided in the education of pupils who are financially challenged over the years and have turned to be successful over time.
Nataka kushukuru CDF kwa kunisaidia kwa nimekaa nyumbani miaka 3. Sasa CDF kanisaidia, sasa ona sasa naendelea na masomo yangu.
Ningependa kuwashukuru wale ya CDF kwa kutulipia karo.
To help alleviate the congestion in schools, CDF has prioritized the construction of additional infrastructural facilities, including classrooms and flush toilets in public schools to complement parents' and government's contribution. This has shown the improvement of existing institutions by constructions of new model schools. For example, Walala Primary, where pupils were learning under rock.
Tunasomea nje na mvua inaweza kuja kama tunasoma, masomo yanakatika, na tunasomea tena, wanafunzi wengine wanasomea chini ya mawe. Trakta zikipita kwa njia, wengine wanaweza kuwa wameenda kwa barabara, trakta inaweza wagonga. Tuna staff room na desk pia hatuna. Kila mwanafunzi anabeba kiti chake kutoka nyumbani, tena kurudi huko anarudi na kiti chake. Wengine kama huna kitu unakaa chini kwa vumbi.
Shida yenye tuko nayo ni madarasa tunasomea kwa mawe, kwa tunakuja na vitu kutoka nyumbani na kurudi nyumbani pia tunarudi nazo huko. Na katika darasani tuko watoto 41.
But now they have a reason to smile as Kanduyi CDF has built 8 new classrooms.
Kwa majina ni John Nyongesa, nasoma katika shule ya Walala darasa la 8. Hapo mwanzo tulipokuwa hatukuwa na darasa, tulikuwa tunasomea chini ya mawe au kwa tunasomea chini ya mti. Na mvua vile ilikuwa inakuja tulikuwa tuna break mapema juu ya mvua au jua. Jua ikikuja kila mtu anatafuta kivuli. Na sasa tumejengewa madarasa, sasa hivi tuna imani tutafanya vyema. Kama mimi niko na imani nitaenda kwa shule mzuri, sababu marks sasa hivi tuko juu, sababu mwanzoni hatukuwa na walimu lakini sasa hivi tunao.
Kwa majina naitwa Valerie Ayuma. Niko katika darasa la 8. Nasoma shule ya Walala RC. Hapo mwanzoni tulikuwa tukisomea chini ya mawe, chini ya mti. Wakati mvua inapofika tunaelekea nyumbani. Vilivyo tunaelekea nyumbani tulikuwa tunapoteza mengi. Lakini wakati wa sasa tunaendelea vizuri katika masomo yetu kwa sababu hatuendi nyumbani mapema, tunakaa darasani hadi wakati wa jioni.
Pale ilikuwa classroom, na hii shule ndio imejulikana ulimwengu mzima kwa sababu Al Jazeera ilikuwa na story, CNN ilikuwa na story, BBC ilikuwa na story. Mimi niliiona nikiwa Mogadishu. The pupils in school were no longer going to take their lessons under rocks, but in good classrooms that are to the standard provided. I am sure that the administration is working on improving the standards.
Pupils were learning under trees, under the rock. We used to refer to it as under the cave. But thanks to the CDF office, through our Honorable MP Mheshimiwa Wamunyinyi, who has really tried to transform the school. He has managed and enabled the school to have 8 completed, well-furnished classrooms. Our pupils now can comfortably learn under the roof. We cannot be scared of the rains because before that, when it was raining, it marked the end of the lessons. Pupils could not be able to learn because there were no classrooms. But at the moment, we are happy because the pupils are doing well. They are sitting comfortably in their classes.
We have enjoyed goodwill from CDF. Even the first 4 buildings that were put up were put up by CDF, and we are really very grateful. Honorable Member of Parliament is also the brainchild of the 3-story building that is coming up. So far, he has been here, he has talked to the students, he has brought us a total of 2 million Kenyan shillings. The first batch was 200,000, then 1.2, and then the last batch was 600,000.
Over the years, thousands of young people in the constituency have lost out in the various opportunities to train and improve their lives after failing to advance in their education. Kanduyi constituency recognizes this and has undertaken significant steps in improving the vocational institution In the constituency. Impassable roads and often broken down bridges have been part of Kanduyi constituency story for a long time. With the balanced leadership of Honorable Wafula Wamunyinyi, the road network has undergone significant improvement in an area that thrives on agriculture for both livelihood of the people and the economic well-being. Now CDF has recorded progress in this area.
CDF has really been felt by our local wananchi because the bus is being used by the community, the church, for weddings, funerals, and some excursions are organized by the county for social development, socio-economic development. Besides, I think our students are able to access many areas of academic interest, and so the students come from within, so the community has really felt it.
Through CDF now, residents of Kanduyi are now enjoying clean drinking water. Security is paramount even though it's the national function. But Kanduyi CDF has also built a number of AP posts in Mayanja and Namwacha, among others, to ensure that the residents are well guarded.
Huu ni mradi moja wa security ambao umekuwa funded na CDF yetu ya Kanduyi. So far imetumia kama 1.4 million. The previous years ilikuwa imepewa almost 700,000, 800,000, na mwaka huu umekwisha tumeongeza 700,000, ndio imefikisha mradi mpaka mahali umefika. Na hii kama vile chief alivyosema, ina malengo ya kuboresha hali ya usalama, kupatia afisa wa polisi sehemu ya kutumia ili waweze kuwa hapa hapa, wafanye kazi yao hapa na wakae kwa nyumba zao na wakae vizuri. Naona hizi nyumba ni one bedroom each, and there are five, for five officers.
AP line itasaidia sana kwa shauri hapa. Wananchi wetu ni tuko kwa area ambayo ni mbali kutoka police station ya Bungoma, na ile ujambazi ambayo ulikuwa hapa tangu hata wale ambayo wako wakuje hapa imeanza, hata hii soko inapata ulinzi mzuri sasa, hakuna breakages, na hata katika jamii karibu hapa wamekaa vizuri, kwa maana hakuna breakages ambayo inaendelea.
Come back to only education and security projects, and then education also coming, bursary also coming under education. And we have really tried, na tunataka pia kuhakikishia wananchi wetu wa Kanduyi kwamba tunaenda kujaribu zaidi kuliko vile tumejaribu. With the budget ambayo tuko nayo in 2015-16, I know we shall achieve more than what we have achieved, because 2015-16 is a slightly higher budget than what we actually got in the last financial years ambazo zimekuwa. Education is the backbone of any society, na tunajua kwamba hiyo inaenda kusaidia watu wajenge. Mostly tumepata request za mashamba, shule hazina shamba, zingine hazijawahi process title deed, so we are going to deal with that katika uwezo wa hizo pesa mahali zitatufikishia. I want to say pia Kanduyi is cosmopolitan society. Watu wote Kenya mzima wako Kanduyi, Wahindi, Kikuyu, Kamba, every tribe in Kenya is represented in Kanduyi. Na we don't segregate kwamba hii ni project imesimamia na Waarabu, hii ni project imesimamia na Kikuyu. We just give money so long as whatever is requested for falls under our mandate.
It is the firm conviction of Honorable Wamunyinyi that
I think my constituents understand me, and I have been honored to be re-elected, time and again. Four attempts, I've been elected three times. And I must appreciate my constituents. I will do my best to ensure that I provide leadership, I provide adequate service, and I serve the people adequately. To be a leader, not just myself, but this constituency, to be a leader in local economy, social and environmental development. These are key tenets of my leadership.
He shall move Kanduyi constituency to the level where everyone feels accommodated.